Kanisani kuna mtu anaamini kwamba nikienda pale nitafunguliwa, lakini kuna mwingine anaona lakini haamini pale anapoenda atapata uponyaji, haamini pale anapokwenda atafunguliwa. Ndio hivyo maana tumekuja asubuhi ya leo mahali hapa, kwa sababu si kwa sababu tunaona tu hili kanisa, lakini tunaamini tukiwepo hapa tutafarijika, tunaamini tukiwepo hapa tutapata amani, tunaamini tukiwepo hapa tutafunguliwa na shida zetu zitaondoka. Ndio maana anasema imani sio kuona tu, lakini ni pamoja na kuamini zaidi ya kile tunachokiona. Ndio hiyo katika ile fungu la Waebrania sura ya 11 fungu la kwanza kuna maneno ya kuzingatia pale. Imani ni uhakika. Imani ni bayana. Uhakika maana yake ni nini? Ni ushahidi wa kutosha juu ya hicho kitu. Una ushahidi kwamba hicho kitu ni hakika. Una shahidi bayana kwamba ni dhahiri hicho kitu ni hakika. Kwa hiyo imani ni kuwa na uhakika na kuwa dhahiri 100% na jambo fulani. Ndio maana Yesu anasema imani zetu zitapokuwa ndogo kama punje ya dadari, tunaweza kuambia mlima fanyaje? Ng'oka, na ukang'oka. Ni kwa sababu tu unapotaka kusema tayari unashaka kwamba mlima unaweza ukang'oka. Lakini ukiwa na imani unaweza ukakiambia kitu na kikatokea. Asubuhi ya leo, chanzo cha imani ni nini? Katika Warumi 10 fungu la 17 anasema basi chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa nini jamani? Kwa neno la Kristo. Kwa hivyo katika maisha ya mwanadamu, kadi tunavyosikia habari fulani ndivyo unavyozidi kuiamini. Yaani katika maisha yako, kadi unavyofundishwa juu ya kitu fulani ndivyo imani yako inavyojengwa katika hicho kitu. Kama umefundishwa habari ya sayansi fulani, utaendelea kuiamini hiyo sayansi mpaka mwisho uenda wa maisha yako. Kama umefundishwa habari ya dini fulani, unaweza ukaendelea kuiamini kwa sababu ndio umesikia na umeamini. Lakini vile vile anasema hivyo, ili uweze kuwa na imani kabla ya kusikia na kuliamini neno la Mungu, lazima uwe na uzoefu wa hilo neno au hilo jambo. Katika maisha ya binadamu lazima usikie. Na ndipo watoto wanapokuwa wanaendelea kutusikia, wanaendelea kutusikia na wanafuata vile ambavyo tunavifanya, kwa sababu wanaamini hicho ndicho kinachoendelea ulimwenguni, hicho ndicho kitu sahihi. Ndio maana wakati mwingine mzazi anasema huyu mtoto hajalelewa vizuri. Kwa sababu gani? Hivyo alivyokuwa ndivyo alivyoamini. Wakati mwingine tunasema watoto wasiangalie TV, wasiangalie video, wasiangalie nini na vitu kama hivyo. Wazazi wengine wanaambiwa acha kuweka TV nyumbani kwako. Sio kwa nini? Kwa sababu kadri mtoto anavyozidi kuangalia na kutazama na kusikia ndivyo anaamini maisha yako hivyo. Na binadamu ndivyo tulivyo, kadri tunavyozidi kusikia, hata kama ni mtu mzima, ukiendelea kusikia habari ya kitu fulani, ukakiendelea kukaza neno lako kulisikia hilo, unaweza ukaliamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwani tuna yule jamaa anaitwa Good Love. Good Love si mnamjua? Anahubiri habari ya nguvu ya nini jamani? Nguvu ya pesa. Kadi watu wanavyozidi kusikiliza habari za Good Love, ndivyo wanavyozidi kufanya jamani, kuziamini. Na vijana wengine wanaenda huko kwa sababu wanaamini kadi ya hiyo nguvu ya nini? Nguvu ya pesa, weza inapatikana kihalali au haipatikani kihalali. Kwa hiyo imani inajengwa kwa kusikia. Na ndiyo katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza fungu la 22 anasema, lakini iweni watendaji wa neno wala si wasikiaji tu. Kadi unavyolisikia lile neno, neno la Mungu linataka uweze kulitenda. Hali mkijidanganya nafsi zenu, kwa sababu mtu akiwa msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu aliyejiangalia katika kioo na akaenda zake. Kuna wakati asubuhi tumejiangalia kwenye kioo na huenda tukajirekebisha tukakiona tuko safi na tukaondoka. Na sasa hivi mtu anaweza akakwambia mbona shati lako hapo limepinda, mbona tai yako haijakaa sawa? Ni kwa sababu ulikwisha kujiangalia na kuondoka. Lakini kama ungejiangalia na kulifanyia kazi, fungu la 24 anasema, maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyetazama sheria kamilifu iliyo huru na kukaa humo, asiwe msikiaji na msahaulifu, bali mtendakazi, huyo atakuwa heri na kutenda kwake. Bwana Yesu asifiwe. Imani Inaendana pamoja na kusikia na kutenda. Maisha yetu ya Kikristo yanahitaji kusikia, na huwezi kusikia kama hujalisoma neno. Huwezi kusikia kama hujaja katika mikutano kama hii. Unapohudhuria katika mikutano hii ya Injili, mikutano hii ya neno la Mungu, ndipo tunaposikia habari za wokovu. Wengi tuko ndani ya kanisa hili kwa sababu tumelisikia. Wengine tulizaliwa humu, lakini tulipozaliwa ndani ya kanisa, wazazi wetu walitufundisha tukiwa watoto, tulijifunza lesoni, tulijifunza ile shule ya Sabato ya watoto, tukaanza kuaminishwa, na tulipoamini ndipo tukabatizwa na tukaulizwa, je, unaamini? Na tukasema tunaamini. Na ndipo Mathayo sura ya 13 fungu la 23 Yesu anasema, yeye aliyepanda naye aliyepanda penye udongo mzuri, huyo ndiye aliyesikia ile neno na kuelewa nalo, yeye ndiye azae matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30. Hivyo ili uweze kuwa na imani inayookoa, lazima ulisikie ile neno na kulielewa na kulifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai sura ya 3 fungu la 16. Neno la Mungu linasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, kuonya kwa zaburi na nyimbo na tenzi, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au la tendo, fanyeni yote katika jina la nani? Jina la Yesu. Anasema neno la Mungu linatakiwa likae kwa wingi ndani ni mwetu. Ili kuamini lazima neno la Mungu likae ndani yako kwa wingi. Neno hili ambalo tunalihubiri kila siku, ambalo neno hilo ndio Yesu Kristo, anasema linafaa kuonya, linafaa kwa ajili ya nyimbo, linafaa kwa ajili ya tenzi za rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Hizi kwaya zote zinaimba habari ya neno la Mungu, na nyimbo zao nyingi zimejengwa katika neno hilo. Na ndio anasema mnapofanya jambo lolote kwa neno au kwa tendo, fanyeni katika neno hilo ambao ni nini jamani? Ni Bwana Yesu Kristo, ambao ndio imani yetu na imani ya kila mmoja wetu. Hivyo basi imani ni kitu muhimu katika kila maisha ya Mkristo. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Imani inaendana na kitu ambacho kinategemeana, kitu ambacho unakiamini. Uzoefu wa kuamini lazima uwe na uhakikisho wa kitu nyuma yake. Ndio maana neno linasema imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Kwamba ili uwe na imani lazima nyuma yake kuna kitu kinakuhakikishia hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuja mahali hapa na kuendelea kuja kila siku hata katika ile kanisa lako unaokwenda kila siku ni kwa sababu kuna kitu kinakuhakikishia na kinakuthibitishia ya kwamba hapo ulipo upo mahali sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Hata hizi nyimbo tunazoimba, hata umoja wa kwaya tulionao, hata umoja wa ushiriki tulionao, ni kwa sababu kuna kitu kinakutuunganisha nacho. Na hivyo huwezi kuwa na imani hivi hivi pasipokuwa na kitu ambacho kinakuunganisha nyuma yake. Na ndiyo maana huko nyuma tulikuwa kunasikia kuna watu wanajilipua, kuna watu wanajifanyaje, walikuwa wanaaminishwa kwa ajili ya jambo fulani. Na yuko radhi kujitoa muhanga katika maisha yake kwa sababu nyuma yake ameshaaminishwa juu ya kitu fulani. Na hivyo ndani ya kanisa bado tunaamini katika jambo fulani. Na ndipo tunaposoma katika kitabu cha Ufunuo kwamba mwisho wa wakati kanisa litapitia katika vipimo, na kwa sababu litapitia katika vipimo, wale watakaoshinda ni wale ambao wamemshika Kristo. Kwa sababu ni nini? Nyuma yao wanaamini Yesu yupo pamoja nao na Yesu atawashindia katika hilo jambo. Bwana Yesu anasifiwe. Na hivyo ndani kama Mkristo na David Sabato, unaweza kuwa ndani ya Kristo, unaweza kuwa ndani ya kanisa hili, lakini bado haujamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bado haujamtegemea 100% kama ana uwezo wa kukuvusha. Na ndiyo Waebrania anasema, Waebrania 11 fungu la 6 anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wao wanaomfuata. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ambaye anamwendea Mungu, ikiwa ni kijana, mtoto, baba au ni mzee, lazima aamini kwamba Yesu nifanyaje? Haiwezekani asubuhi unaamka unafanya ibada, jioni unafanya ibada, na usiku unafanya ibada, lakini uamini kama huyo mtu yupo.
Haiwezekani unakuja hapa kanisani sabato hadi sabato, lakini bado hujaamini kama huyo mtu yupo. Yawezekana ni kweli, maana huenda hatujakutana na huyo, hajafanya tofauti ya maisha yetu, haujaona ukifunguliwa, haujaona ukibarikiwa, unakuja kwa mtindo. Lakini nataka nikwambie, anasema walipo wawili watatu, mimi nifanya jamani? Na mchana wa leo yupo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema yeye anapita kila sabato. Katika kitabu kile anasema anazunguka zunguka huko na huko akitafuta mtu afanyaje jamani? Ambariki. Na mchana wa leo Yesu anazunguka akitafuta imani ya mtu fulani aweze kumfungua. Unajua katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 fungu la 30, Daudi alipokwenda vitani kuwasalimia kaka zake, alipomkuta Goliati anatukana tukana tu pale, akamkuta Goliati yuko pale tu anafanya fanya fujo, akasema huyu ni nani? Mbona anatukana jeshi la Mungu? Mbona huyu ni mtu mdogo tu? Mbona mimi nina ushuhuda? Mbona nilipambana na dubu? Mbona nilipambana na simba? Huyu ni zaidi ya hao niliopambana nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Daudi alikuwa na ujasiri wa kwenda kumkabili Goliati? Ni kwa sababu nyuma yake alikuwa na ushahidi wa yale mambo makuu Mungu aliyemtendea. Nataka nikwambie, hauwezi kwenda mbele za Mungu kama nyuma yako huna ushahidi, huna uhakika ya kwamba yupo na anaweza kutenda. Mchana wa leo nataka nikukumbushe habari ya Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego, wale vijana watatu waliposimama mbele ya tanuru. Unajua walisema nini katika kitabu cha Danieli 3 fungu la 16? Wakasema, mfalme Nebukadneza, hamna haja ya kujibu katika jambo hili. Kama hivyo ndiyo Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa, la sivyo sisi hatutasujudia sanamu yako. Kwa sababu gani? Walikuwa na imani ya kwamba nyuma yake Mungu yupo anaweza, kwa sababu huyo huyo ndio Mungu ambaye walipoenda, walipoambiwa mule hivi vyakula vya mfalme walikataa. Wakasema tujaribu kwa siku ngapi jamani? Siku 10. Na zile siku 10 anasema walipojaribiwa wakawa mara 10 zaidi ya nini? Kwa hiyo tayari wanaamini ya kwamba Mungu yupo anaweza. Mungu yupo anatenda. Na hili jambo dogo tu la kupiga magoti kwa ajili ya sanamu, wakamwambia mfalme, katika kitu hiko sisi hatuna habari nacho, kwa sababu yule ambaye aliboresha afya zetu mara 10 zaidi ya nyuma yupo na atatenda hata katika tanuru. Unajua habari hiyo ilimpa nguvu Danieli. Alipofika zamu yake katika lile tanuru la simba, yeye alisema hata katika hili mimi sikustahili. Na ndipo katika ile Danieli 6 fungu la 10, imani ya Danieli ilipoimarika, anasema hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa muhuri, akaingia chumbani kwake na akafungua madirisha na akawa anaomba mara ngapi jamani? Mara 3. Na anasema mfalme akatoka. Fungu la 16 anasema mfalme akatoa amri, nao akamleta Danieli wakamtupa katika ile tundu la simba. Mfalme naye kwa imani yake akasema, Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima atakuponya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kuna wakati mtu alishakwambia Mungu wako unayemtumikia anaweza akakuponya, kwa sababu ana historia na wewe ya kwamba huko nyuma kuna kitu ulifanya na akaona mkono wa Bwana. Unajua wakati mwingine tunashindwa kumshuhudia Yesu ni kwa sababu bado Yesu hajadhihirika katika maisha yetu. Hata majirani zetu huenda wasione ushuhuda katika maisha yetu, hawaoni muujiza ambao Mungu amekutendea. Wakati mwingine Mungu amekutendea lakini umekaa kimya. Kanisani wanaposema mwenye ushuhuda, wewe uko kimya. Mwenye ushuhuda, wewe uko kimya. Jamani, hata ushuhuda kwamba leo tumefika leo Sabato, wewe hauna. Jamani, hawa walikuwa na ushuhuda. Na kwa sababu ya shuhuda hizo, na kwa sababu walisikia habari za Mungu, wakamuona, imani yao ikakuzwa. Na ndipo Danieli alipofikiria habari ile aliyokuja, afya zao zikaongezeka. Na mfalme alipoota ndoto, yeye akatafsiri kwa uwezo wa Mungu. Akafikiria ndugu zake walitupwa kwenye moto, Yesu akashuka. Akasema hata katika hili tundu malaika atashuka tu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo ile asubuhi mfalme alipoenda aliuliza, je, Mungu wako amekuokoa? Kuna wakati je, kuna mtu anakuuliza, Kiravu, Mungu wako amekuokoa katika hili? Kuna wakati mtu anakuuliza, Patrick, Mungu wako amekuokoa katika hili. Kuna wakati mtu anakuuliza, Neema, Mungu wako amekuokoa katika hili, kwa sababu ameona imani yako imefanyaje? Imeimarika. Ninataka nikwambie, imani yetu inapokuwa imesikia habari za Yesu na kupata ushuhuda wake, itazidi kukua na kuimarika. Imani inayookoa ni ya kumwamini Yesu. Waefeso 2 fungu la 8 na 9 nasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, kwa maana ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo ya mtu, mtu yeyote asiweze kujisifu. Na Yesu mwenyewe katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16 hadi 21 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda naye jamani ulimwengu hata kamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu afanyaje? Amwaminie. Kuna neno hapo linasema imani, kila mtu amwaminie. Yaani lazima uende kwake na uwe na uhakika wa 100%, uwe na bayana ya kwamba alikufa na akafufuka kwa ajili yako. Anasema katika ile fungu la kwa 8, anasema 18 3:18 anasema amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha hukumiwa. Unajua Yesu katika swala la imani alikwisha kuchora mstari. Alikwisha kuchora nini jamani? Alisema amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha nini jamani? Alikwisha kuhukumiwa. Yaani yeye alikwisha kuchora mstari. Hamna option hapo. Weza umwamini au usifanye jamani? Usimwamini. Na katika ile fungu la 19 anasema, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, na matendo yake yasije yakakemewa. Unajua wakati mwingine watu wanamchukia Yesu, watu wanachukia kuamini kwa sababu wanaona kadi wanavyosogea matendo yao yanazidi kukemewa, kadi wanavyoisogelea nuru uwazi wao unazidi kuwa wazi. Unajua hata Yohana alipomkemea yule mfalme akamwambia, wewe unaniambia mimi natembea na mke wa nini nani? Akasema mweke huyo ndani. Kwa sababu gani? Nuru ilimumulika. Lakini fungu la 21 anasema, bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi kuwa yametendwa katika Mungu. Imani inayookoa ni ile inayoleta uzima. Na ndivyo Yesu katika kitabu cha Yohana 5 fungu la 25 anasema, 24 anasema, amin nawaambieni, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii mautini, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Yohana 6 fungu la 47 anasema, kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila mtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami na nitamfufua siku ya mwisho. Katika ile fungu la 47 Yesu anarudia anasema, amini amini nakuambia, yeye aniaminie mimi yuna uzima nini jamani? Imani inayookoa ni imani ya kumwamini Yesu. Huenda una imani nyingine huko na huko, lakini nataka nikuletea habari njema asubuhi ya leo. Imani inayookoa, imani inayobadilisha maisha ni imani ya kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na katika maisha haya sisi sio wa kwanza kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wetu. Wapo watu nyuma ambao walimwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wao, na Yesu aliwavusha. Na unaposoma katika kitabu cha Waebrania, wapo mashahidi katika Biblia ambao walimwamini Mungu kama Bwana na Mwokozi wao na wakapata uzima wa milele, ambao hao ni mashahidi kwetu, wanatoa ushuhuda kwetu kwamba na sisi tukiamini tutaokoka. Waebrania 11 inaeleza habari ya Habili. Waebrania 11 inaeleza habari ya Henoki. Waebrania 11 inaeleza habari ya Nuru wa Ibrahimu na Sara. Waebrania 11 inaeleza habari ya Yakobo, Isaka. Waebrania 11 inaeleza habari ya Yusufu ambayo tulisoma habari zake asubuhi ya leo na tukafundishwa kutrust on process, kutrust katika kuamini katika mchakato. Bwana Yesu asifiwe. Tulijifunza asubuhi kuamini katika mchakato. Hao waliamini katika mchakato, na walipoamini katika mchakato maisha yao hayakuwa kama yalivyo sasa. Samsoni aliamini katika mchakato. Ndio maana katika ile saa ya mwisho Samsoni akamwambia Mungu, mara hii tu, mara hii tu jidhihirishe. Kwa nini leo usimwambie Yesu, mara hii tu niokoe? Waebrania anasema Waebrania 11:33, 34 mpaka 40 anasema, kwa imani ambao kwa imani walishinda miliki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifungua vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na malaika makali ya upanga, walitiwa nguvu na kumwamini yeye awe uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Samahani. Walitiwa nguvu na baada ya kuwa dhaifu walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Na fungu la 39 katika Waebrania 11 anasema, na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora zaidi, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu ambao wamekwisha kutangulia huko nyuma, ambao Yesu alipotazama akasema hawa watakuwa mashahidi, lakini lipo kundi ambao ni mimi na wewe ametuwekea kama ni ushuhuda, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi pale Yesu anapokuja mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watoshe kukutia moyo kwamba kama Mungu aliweza kuonekana katika maisha yao, tunapokuwa na imani anaweza kuonekana katika maisha yetu. Waebrania 11:13 anasema hao wote wakafa kwa imani, wasijajipokea zile ahadi, bali wakaziona tena tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Na ndipo Waebrania 12 fungu la kwanza na la pili anasema, basi sisi kama kwa kuwa tunazungukwa na wingu hilo kubwa la mashahidi, na wengine hapa tuna ndugu zetu ambao walikufa kwa imani, wengine tu hao tu walioandikwa katika Biblia, wengine ni mababu zetu, wengine tuna historia za wachungaji na watumishi wa Mungu ambao tunasema hakika hawa walipumzika wakiwa na imani na shuhuda zao ni dhahiri na za kweli. Anasema hao wote kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la hao mashahidi, na basi anasema na tuweke kila mzigo mzito na dhambi tuzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa kuwa tunazungukwa na hili wingu la mashahidi, na tumekwisha kusema imani ni kusikia, chanzo chake ni kusikia na kuamini. Anasema kwa sababu tumekusikia wenzetu waliotendewa, anasema na tupige mbio, tuziache kamba zetu za mwovu na tukate hizo kamba zetu za mwovu. Na anasema nini? Ile dhambi ituzingayo kwa wepesi. Ile dhambi ituzingayo kwa nini jamani? Kwa wepesi. Kila mwanadamu hapa duniani ana dhambi imzingayo kwa nini jamani? Kwa wepesi. Kila mtu ana dhambi zimzingayo kwa nini jamani? Kwa wepesi. Na hiyo Bwana anasema mchana wa leo ndio anatamani aiweze kuibadilisha, ndio anatamani akutane nayo, maana inaweza kuwa kikwazo cha imani yako unapomwendea Yesu. Warumi 5 fungu la kwanza na la pili anasema, basi tukiisha kuhesabiwa haki tokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana yake Yesu Kristo, ambaye yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikiria ile neema ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Unajua tumekaa mahali hapa ni kwa sababu ni kwa neema tu. Tumekuja mahali hapa ni kwa sababu ni kwa neema. Ametuamsha kwa neema, tunaishi kwa neema. Ni kwa sababu gani tunaendelea kuamini katika hiyo? Na anasema kwa kuwa tuna hiyo, kunahesabiwa haki kupitia imani hiyo kwa njia ya Yesu Kristo. Anasema basi zaidi tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu yake. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo tunapofikia mwisho, imani yako iko wapi? Unaamini nini ndani ya kanisa? Unaamini nini katika maisha yako? Najua wengine tu Wakristo wa muda mrefu, lakini bado imani zetu zinaamini kuna vitu fulani fulani. Kuna rafiki yangu jana tulikuwa naongea naye habari ya kitu fulani, akaniambia hizi dini zipo tu, lakini kuna mila. Kuna nini jamani? Kuna mila. Ambaye hizi dini zipo tu, usizione hivi hivi tu, zina mila hizi. Kuna mila, ukitaka fanya mambo fulani, nenda kwenye mila wewe. Vipi wewe? Anaamini katika dini na anaamini katika nini? Katika mila. Na wengi tupo ndani ya kanisa hivyo hivyo.
Tunaamini katika dini na tunaamini katika mambo yetu fulani kwamba hayo yanaweza kutusaidia. Lakini Yesu leo anatamani mtu ambaye atamwamini kwa 100%, kwa sababu yupo tayari kutuokoa. Mchana wa leo Yesu unayo nafasi ya kumwamini Yesu. Unayo nafasi ya kusadiki katika neno lake. Unayo nafasi ya kuongeza imani yako. Unayo nafasi ya kumkristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unayo nafasi ya kuimarisha imani yako leo. Yesu anajua changamoto tunazozipitia. Wakati mwingine tumejaribiwa kupita kiasi, tumejaribiwa mpaka tukasema hapana, hii kuna mkono wa mtu. Mbona kuna mkono wa mtu mahali hapa? Haiwezekani. Na tukaacha kanisa tukakimbilia kwa mkono wa Mungu, kwa mkono wa mtu. Na Yesu analijua hilo. Katika Yohana 16 fungu la 63 anasema, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni jamani, kwa sababu nimekwisha kuushinda ulimwengu. Yesu anajua kuna kujaribiwa. Na jambo moja ambalo linarudisha imani yetu ni kuogopa. Ndio maana kuna mafungu mengi katika Biblia yanasema neno nini jamani? Usiogope. Mungu amerudia mara kadhaa mara kadhaa, anasema usiogope. Kwa nini anasema usiogope? Na anajua hicho ndo kikwazo namba moja katika imani. Unaporudi tu nyuma, unapoogopa tu hauwezi kuamini. Unapotishiwa tu kidogo, bwana unasema hapana. Unapotikiswa tu kidogo, unaogopa, unarudi nyuma. Haujaamini kwamba yeye aliyoweza huko nyuma, aliyokuvusha huko nyuma, yunaweza hata sasa kukutendea. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tumepata ajali na tumetoka katika ile ajali tukiwa wazima. Hiyo itoshe kukupa ushuhuda kwamba yule aliyenitoa katika ile ajali anaweza hata sasa kunitoa katika hili. Wengine tulikuwa tumeugua kwa muda mrefu, tumelazwa na tumeamka tukiwa wazima, leo tunatembea. Huyo ikutoshe kukuambia yule aliyeniponya anaweza hata kunitendea sasa hivi. Mchana wa leo Yesu alikutana na watu, na hao watu alipokutana nao, alipowagusa akawaambia, kwa kadi ya imani yenu mpate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadi ya imani yako asubuhi ya leo mpokee Yesu. Kwa kadi ya imani yako ugonjwa wako na ukapone. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadi ya imani yako uchumi wako na ukafufuke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadi ya imani yako watoto wako na wakaokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadi ya imani yako na ukapate mchumba na ukaolewe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadi ya imani yako wewe kijana na ukapate mke bora katika jina la Yesu. Kwa kadi ya imani yako binti na ukapate mume bora. Kwa kadi ya imani yako pokea asubuhi ya leo. Kwa nini hautaki kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi maisha yako? Yule ambaye anatamani kusema Bwana, ninakuwa na imani, nina imani na vitu mbalimbali, lakini natamani nikuamini wewe kama Bwana na Mwokozi wangu. Huenda niko ndani ya kanisa, lakini nimekuwa nikuja kusali tu na kutoka jinsi nilivyo. Mahali fulani nilikuwa nakwenda katika ibada, kisa hiki nilikuwa nakitoa mara kwa mara. Nataka nikirudie tena. Tulikuwa tunasali wakati fulani juma la maombi kwa muda wa siku 30. Ulishakuwa pale kuhudhuria juma la maombi siku 30. Bwana Yesu asifiwe. Siku 30 juma la maombi. Kila siku unakwenda, kila siku unakwenda. Ulishawahi kuwa pale? Siku 30 juma la maombi. Na lilianza wachache, tukakuwa wachache, tukaendelea, tukaendelea, tukaendelea katika uchache wetu. Tukaendelea, tukaendelea, na tulikuwa tunajifunza kitabu kimoja tu, Matendo. Kila siku tunasoma sura, kila siku tunasoma sura, na kila siku tunasoma sura. Na ilipofika wiki ya pili, rafiki mmoja ambaye alisikia kwenye redio, maana alikuwa anaendesha asubuhi na Morning Star mchana, akapiga hatua toka huko mbali, akaja katika hiyo ibada ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu alikuwa na imani ya uponyaji, alikuja kanisani tangu saa 1 kamili na ibada ni jioni. Bwana Yesu asifiwe. Imani ya kupona Yesu anaiona tangia asubuhi. Nataka nikwambie hatujaguswa bado. Ukiwa na imani ya kufunguliwa, utakapokwenda hahitaji tena maombi marefu, atasema tu katika jina la Yesu funguliwa, na utafunguliwa hapo hapo. Na huyu mama kwa sababu alikuwa na imani ya kuokolewa, alikuja tangia alfajiri akisubiri maombi. Na alikaa hapo kanisani, sijui alikuwa amekaa kanika kona ipi, na sijui alikuwa anaomba nini tangia asubuhi, lakini alikuwa anasubiri. Na hii na kama kawaida yetu watumishi tukichelewa, hata wakati mwingine hatutaki kuona watu. Saa 11 ilipofika, mtu wa Mungu alifika, Lakini yule mama alipokwenda ofisini akamwambia, mama, nimechelewa, si unaona watu wameshafika. Wewe sasa kakae pale mbele, ukinitazama tu utafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo sijui nani ananitazama na atafunguliwa mahali hapa. Akamwambia tu ukinitazama utafunguliwa. Unajua wakati mwingine hata ile picha yangu iliporushwa kule, nikataka nimwambie mkuu wa SS, hiyo picha mbona haivutii watu? Watu kweli watakuja? Nilitamani niulize hiyo picha italeta watu kweli? Lakini kumbe kuna watu wamekuja mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie walipomtazama tu Yesu alifunguliwa. Huyu mama alipokuja akakaa mbele. Alipokaa mbele maombi yakaendelea saa 11 mpaka saa 12, tunaelekea saa 1. Na kwa sababu ya uchache wetu tukasema tukutane hapa mbele tushikane mikono. Tukishikane mikono. Tushikane mikono tufanye duara. Nataka nikwambie yule mama alikuwa na shida yake kwa miaka 30, karibu miaka 20. Na alikuwa ni Mwadventista Msabato kama sisi. Na alikuwa amezaliwa katika kanisa kama sisi. Lakini alikuwa amezunguka huko katika makanisa. Haikutosha katika kanisa la kwetu, alikwenda hata huko kwingine. Lakini hiyo siku ilikuwa ni siku yake ya kufunguliwa. Na kwa miaka 20 hilo jambo lilikuwa limemtesa. Na sasa tulipoungana pale tukashikana mikono, nataka nikwambie Bwana alishuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana alishuka. Bwana Yesu asifiwe. Na aliposhuka nguvu zake zilishuka. Ziliposhuka alifunguliwa saa ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Na alifunguliwa completely. Alifunguliwa kwa eternity. Alifunguliwa kwa maisha ya milele. Na ndipo akasema, kwa miaka mingi nakuja kanisani na kutoka, lakini leo nimekutana na Yesu. Nataka nikwambie, sijui una jambo gani. Huenda wewe ni mgeni, wewe ni mshiriki, lakini umekuja leo. Nataka nikwambie mahali hapa zipo nguvu, upo uweza, ipo mamlaka, na ipo tayari tu kuunganishwa na imani ile inayookoa. Bwana Yesu asifiwe. Connect imani yako na Mungu. Kijana mmoja wakati fulani alipokuwa amefungwa na nguvu za giza kwa muda mrefu, akaambiwa sehemu fulani kuna waombaji, tena kina mama. Bwana Yesu asifiwe. Kina mama nipungeni mikono. Unajua mama akikutana wakaunganika wakaomba ni fire. Nataka nikwambie akina mama akikutana wakaomba, kuna moto unatoka hapo. Ogopa hao akina mama wakiomba. Na hawa mama walikuwa wachache tu, lakini walikuwa wanaomba kwa roho na kweli. Na huyu kijana kwa sababu alikuwa amefungwa, akamwambia Yesu, mara hii tu, kama Samsoni, kajidhihirisha. Alipokwenda kwa wale akina mama, wakamwambia hata sisi wenyewe unatuona tupo tu jinsi tulivyo, hatuna cha kukupa, lakini tunao neno moja tu, pokea kwa imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na walipoanza kuimba wimbo mmoja kwa imani, wakaanza kuimba tena, sio nyimbo nyingine, ni hizi hizi za kitabuni. Walipoanza kuimba tu ule ubeti wa kwanza, walipoenda ubeti wa pili, nguvu zilishuka. Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu ziliposhuka, yule kijana alifunguliwa maisha yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo kijana alikuwa ni msabato kama wewe, aliolelewa katika familia ya kisabato, aliyokulia ndani ya familia ya kisabato, lakini hakuamini kama huku ndani kuna nguvu hizo. Alikuwa anakuja na sali na kutoka, lakini alikuwa anakwenda tu katika ibada yake. Lakini hiyo siku alipomwambia Yesu kama Samsoni, mara hii tu jidhihirishe, Yesu alijidhihirisha katika maisha yake. Mchana wa leo sijui ni nani anataka kumwambia Yesu, Yesu, katika mara hii tu, mara hii tu jidhihirishe katika maisha yangu. Mara hii tu ni kuamini kwamba upo mahali hapa. Huenda nimesali Magomeni, huenda nimesali Ilala, huenda nimesali Kijichi, huenda nimesali kote kote, lakini mara hii tu niamini upo mahali hapa na nifunguliwe. Mchana wa leo kama yupo kama mtu kama huyo, unaweza kusimama na pamoja nami tunapoimba ule wimbo 123, Yesu Yesu nakuamini nimekumuona thabiti. Lakini sio hivyo tu, ikiwa kuna mtu katikati yetu anataka kuyatoa maisha yake kwa Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na anasema mimi sio tu kuamini, lakini nataka nipige hatua ya ziada, maana ninalo jambo ambalo kama Bwana asipolitenda leo hawezi kulitenda mahali pengine. Nataka nikwambie, kama Bwana asipolitenda leo, huenda usalitende mahali pengine. Huenda ni nafasi yako ni leo tu, ndo maana amekuleta mahali hapa, na unasema kama Bwana asipotenda leo, huenda nikarudi kule nyumbani nisikute mambo yakawa sivyo. Nataka nikwambie, yupo kijana mmoja Katika ibada kama hii na katika maombi kama haya dakika za mwisho, ambayo alikuwa katika ibada kama hii ya Sabato, hakusikiliza ubiri tangia lilipoanza mpaka lilipoisha. Kwa sababu gani? Alikuwa na madeni. Bwana Yesu asifiwe. Yupo katikati ya watu yangu, mtu hapa na madeni, anafikiria kulipa ule mkoba, anafikiria kulipa lile deni ambalo anadaiwa kule kikoba. Acha hiyo, aamini kwamba hicho kikoba leo Yesu anakwenda kukifungua. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu kijana alikuwa naamini katika nguvu hizo, alikuwa na madeni, amekimbia huko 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 nyumbani, anadaiwa na mwenye nyumba na anadaiwa hela nyingi ambayo hata yeye hana. Na sasa yuko katika ibada na mwenye nyumba anamwambia wewe nenda kasali tu, lakini urudi hapa leta hela yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika ibada kama hii na katika maombi kama haya ya dakika za mwisho na kusikiliza ubiri, nataka nikwambie, lakini katika dakika kama hii alichomuomba Yesu, Yesu, kabla sijatoka katika lile geti, kabla sijatoka katika lile geti, kabla sijatoka katika ule mlango, nipe hiyo hela. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ombi lilipomalizika, kwa sababu alikuwa ameliomba kwa imani na alikuwa amejiconnect yeye na mtoaji. Nataka nikwambie, kabla hajavuka geti la kanisa, wakati watu wengine wakisalimiana Bwana Yesu asifiwe akiwa na tabasamu, yeye bado alikuwa na huzuni. Akapokea simu. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo utapokea simu katika jina la Yesu. Akapokea simu kwamba uko wapi? Akasema niko hapa, niko hapa, niko hapa. Uko wapi kijana? Uko hapa. Akamwambia njoo ule lunch hapa, maana najua una njaa. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokwenda kula lunch, yule rafiki yake akamwambia, rafiki vipi? Akamwambia ni hicho tu, hebu andika akaunti yako hapa. Na saa ile ile muamala ukasoma. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hapa muamala utasoma katika jina la Yesu. Kuna mtu hapa muamala utasoma katika jina la Yesu. Kuna mtu hapa atakwenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Na unajua kwa nini? Hivi unajua si alirudi? Alivyoambiwa maombi kuna ibada mchana, si alirudi? Kwa sababu anasema muamala umeshasoma. Na unaweza kujua hiyo jioni alirudi nyumbani kwa mwenye nyumba, kwa sababu alikutana na Yesu. Mimi sijui wewe una jambo gani ambao umekuja na nalo, lakini ninachojua mahali hapa zipo nguvu. Najua mahali hapa upo uwepo. Kinachotakiwa ni imani tu. Umekwisha kusikia kwamba Yesu anaokoa. Umekwisha kusikia Yesu anaponya. Na tunapoimba wimbo huu, ikiwa wewe sio wa imani yetu na unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu huyu mwenye nguvu na uweza, unaweza kupiga hatua mbele. Lakini katikati yetu huenda kuna mtu, kuna jambo limemsumbua katika maisha yake, anataka kuyatoa maisha yake kwa Kristo, naye anaweza kasogea mbele. Zipo nguvu mahali hapa, naamini unakwenda kufunguliwa. Na ndipo katika kile kitabu cha nini? Katika kitabu cha Waefeso 10:1-16 anasema Mungu wetu ni Kristo Baba wa utukufu, na wape roho ya hekima na ufufuo katika kumjua yeye. Macho yenu yatiwe nuru, mjue tumaini mwitwalo kwa jinsi lilivyo, na ubora na ukuu wa uwezo wake ndani yake tuaminio ulivyo. Bwana na akaonekane katika maisha yetu. Asubuhi ya leo tunapoimba huo wimbo, tutasogea hapa mbele kwa yule ambaye anataka kutoa maisha yake kwa mara ya kwanza, kwa yule mgeni ambaye anasema mimi na jambo, sijawahi kusali katika kanisa lenu, lakini naamini mahali hapa kuna madhabahu, na hiyo madhabahu ina nguvu na uwezo wa kufungua na kuponya. Unaweza kusogea mbele. Je, wenzetu wanakwenda mahali fulani. Wiki iliyopita kuna mtu mmoja akaniambia, rafiki uko mahali wapi? Akaniambia nipitie mahali hapa. Na nilipompitia ile asubuhi, akasema nimetoka katika hii madhabahu, na hicho nilichoomba naamini kinakuwa. Na tulipoingia tu kuna gari, akaniambia kimekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana pale pale alipokea simu, na hiyo simu akasema siamini kile nilichoomba kimekuwa. Mchana wa leo katika madhabahu hii zipo nguvu mahali hapa. Mimi sijui umetoka Magomeni na nini, Ilala na nini, Kunduchi na nini, Mikocheni na nini, lakini ninachojua mahali hapa yupo nguvu ambao huo ndio uweza tuliokuja kukutana naye. Hatujaja kukutana na kwaya, hatujaja kukutana na mshiriki, tumekuja kukutana na yule mwenye uwezo wa kutufungua na kutuweka huru. Haina maana ya wewe kuja mahali hapa na hujatoka kukutana na Yesu. Natamani utoke ukiwa umefunguliwa, natamani utoke ukiwa umekutana na Yesu. Yesu, Yesu nakuamini, nimemuona thabiti. Wazee wa kanisa wakiwa wanasogea hapa mbele kuwaweka watu wa Mungu wakfu, kuwaombea wale waliojitoa mbele kwa utukufu wa jina la Yesu.
Kumtegemea
Shida na maombi. Kama una jambo katika maisha yako unatamani kukutana na Yesu, unaweza kupiga hatua ya imani.
Nimemwona thabiti
Ni kweli umesimama, lakini unaweza kupiga hatua ya imani.
yu thamani, ahadi zake kweli,
Huenda sio wewe unaomba kwa ajili ya mtu fulani, unaweza kupiga hatua ya imani. Ukiwa una mgeni umekuja naye, unatamani umlete mbele za Bwana akutane na yule Mungu mwenye uweza na mwenye nguvu, unaweza kumsindikiza.
kumtegemea Mwokozi wangu tamu kabisa, kuamini damu
Maana mahali hapa zipo nguvu, upo uweza wa Bwana. Damu ya
nimeoshwa kamili.
kamili. Yesu, Yesu namwamini,
Na mwamini nimemwona thabiti Yesu, Yesu
nimemwona. Asante dada kwa kuja. Asante kaka kwa kusogea.
thamani, ahadi zake kweli,
Naona mtu mwingine katikati huko ambaye anataka kumpa Yesu maisha yake, ambaye anataka kuyatoa maisha yake kwa mara ya kwanza kwa Kristo. Unaweza kusogea. Lakini ikiwa na jambo special unataka kumpa Yesu, unaamini katika mahali hapa kuna nguvu na uweza, unaweza kusogea pia.
kumtegemea Mwokozi wangu kabisa, kwake daima napata uzima na amani.
Kwake daima uzima amani. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti.
Yesu na mwamini thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli, nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu, mpendwa rafiki, uwe nami dawamu.
Yesu, Yesu Hatutaendelea kuimba sana. Wimbo huu kisha taingia kwenye maombi. Ukiwa una jambo special unataka kumpa Yesu, unaweza ukapiga hatua ya ziada. Izawa Yesu, Yesu na mwamini, nimemwona thabiti.
Yesu na thabiti.
Oh, Yesu,
Yesu, Yesu yu thamani, ahadi ke kweli.
ahadi zake kweli. Yesu.
Yesu, Yesu na mwamini, nimemwona
Uzoefu wa imani ni uzoefu wa kuamini. Uzoefu wa imani ni kuwa na uhakika na kile unachokiamini. Uzoefu wa imani ni kuamini yale ambayo huyaoni, lakini kwa imani unayaona kwa jicho la kiroho kwamba yanakwenda kukua na yanakwenda kutokea katika maisha yetu.
Yesu yu
Ukiamini mchana wa leo, ukitoka hapa unafunguliwa, unafunguliwa.
ahadi zake kweli.
Ukiamini wiki hii unaoanza mambo yako yanakwenda kunyooka, yanakwenda kunyooka. Jitamkie mema na hayo yatakuwa katika maisha yako. Mungu atubariki, Mungu atuinue. Kila mmoja wetu na akapokee kwa kadi ya imani yake, ili katika mchana wa leo Kristo akadhihirike katika maisha yetu, akakutane na mahitaji yetu na akakutane na fadhaa zetu, akatuinue pale tulipoanguka na akatupeleke katika vilele vyake. Maana tayari amesema ametuchora katika viganja vyake. Aendelee kutukumbatia siku hadi siku katika utukufu wa Kristo. Amen.
Tufumbe macho tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru sana kwa mchana huu wa leo. Tumesikia sauti yako ikinena nasi waziwazi, ikihitaji tukuamini. Yapo mengi ambayo umetuandalia, ambapo ili kuyapata inahitaji imani yetu kwako. Tupe imani Bwana. Tunaishi wakati ambao unahitaji imani.
Na si ili mradi imani, ni imani katika kukutegemea wewe. Tumesikia kwa masikio yetu, tupatie uchaguzi ulio sahihi wa kutoa maisha yetu kwako. Wako ambao wanaamini watatoka katika madhabahu haya wakiwa wameponywa magonjwa yao, na iwe hivyo sawa sawa na imani yao kwako. Wako ambao wanaamini watakapotoka katika ibada hii ya leo wataondokana na madeni, ikawa hivyo sawa sawa na imani yao kwako. Wako hapa ambao wanaamini watapata amani wanapotoka hapa, ikawa hivyo kwao sawa sawa na mapenzi yako, ikawa hivyo kwao sawa sawa na imani yao kwako. Tunahitaji imani, mfalme wa amani. Kati ya wengi wako wachache ambao wamepiga hatua mbele. Hatua hii ni ya imani. Ni nini unachokihitaji? Soma mioyo yao, na hatimaye hatua hii ikazae matunda, na imani hii ikawe ushuhuda. Maana wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu unayeweza yote. Na kwa sababu tumejiachilia mikononi mwako, tukiamini ni sehemu salama, tukiamini ni sehemu ambapo ushindi wa kweli unapatikana, tenda hivyo sawa sawa na mapenzi yako. Wageni wote waliofika katika ibada hii ya leo, ninaamini kuna jambo wamelipata katika somo la leo. Bwana, mbegu hiyo ikakue na ikazae matunda maelfu na maelfu katika maisha yao. Lakini sote kwa pamoja, siku ile atakapokuja Bwana, tukawa miongoni mwa wale ambao tutakulaki mawinguni. Na mzee Richard anapoendelea kuomba, maombi haya yakapate kibali kwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Baba Mtakatifu, muda umefika, tunahitaji uendelee kuwa katikati yetu. Mungu wa mbinguni, nikiwa nimenyosha mkono wangu kuja kwako, ishara ya uwepo wako hapa, shuka ukasikia maombi ya wana na binti zako wanapokulilia kwa imani. Thibitika katika imani yao. Kila ombi linaloletwa kutoka katika moyo wa yeyote aliye ndani ama nje ya hekalu hili katika muda huu akishiriki ibada ya siku ya leo, ukalipokee na ukalitende sawa sawa na mapenzi yako. Mungu, kikubwa tunachokuomba katika ulimwengu huu, pamoja na kutusaidia na kutufanikisha yote ambayo tunahitaji katika ulimwengu huu, tujaze na Roho wako Mtakatifu akatembee nasi, akatuongoza, akitutunza, akitulinda na kutubariki, tukaishi sawasawa na vile mbingu itakavyo. Wale waliopiga hatua moja mbele ukawaonekanie, lakini hata wale ambao wamebaki katika siti wanaamini ya kwamba utatenda jambo fulani katika maisha yao. Baba, dhihirika hivyo siku ya leo kwa utukufu wa jina lako. Tutakapotoka katika ibada ya siku ya leo, tutoke tukijua ya kwamba wewe umekuwa nasi, wewe upo nasi na wewe utakuwa nasi. Na kwa kipekee kabisa ninaombea baraka wote waliokuja katika ibada hii ya siku ya leo. Bwana, ukawaangazie nuru ya uso wako, ukiwalinda, ukiwatunza, ukiwasaidia kupata mahitaji yao pale waingiapo na watokapo, ukiwa nao pamoja na familia zao, pamoja na ndugu zao. Baraka zako zikawe na kila mmoja aliyeshiriki ibada ya siku ya leo kupitia pendo la mwanao Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini kwa ushindi kwamba upo kwako kupitia pendo la mwanao Yesu Kristo. Amen.
Sabato njema. Sabato njema. Mungu awabariki sana. Tumefikia mwisho wa ibada ya siku ya leo, kipindi cha kwanza, maana ibada inaendelea.